Ebana, nyumba za kupanga kuna muda huwa ni shazi. Yaani kuna nyumba zingine unaweza ukapanga kwa kutana na mabalaa sio mchezo, lakini kuna nyumba zingine huwa kuna amani ya kutosha. Sasa haya mambo bwana yapo mpaka Ulaya, kwani leo ndani ya hii filamu utakwenda kushuhudia familia moja ya wanandoa wanaamua kuweza kuhamia kwenye nyumba moja ambayo ilikuwa imetengenezwa na architecture moja wa zamani sana, lakini pasina kujua kwamba ndani ya hii nyumba bwana, mzimu wa yule mwamba pamoja na watoto wake walio hai kwa sasa walikuwa wanafanya kazi ya kuweza kuwapoteza watu wote waliokuwa wanaingia ndani ya hii nyumba. Ebana, ni kipi kitakachoendelea baina ya wanandoa hawa wawili pamoja na nyumba yao hii mpya? Kitasa kinakwenda kwa jina la Mid Century, na hapa chuma kinaanza mnamo mwaka 1963. Tunakutana na architecture mmoja anayejulikana kwa jina la Mr. Barner. Huyu bwana alikuwa amewapangisha kapo moja ya bibie Joan pamoja na Anthony, na leo mtaalamu wetu Anthony baada ya kuweza kutoka kazini nje aliweza kukutana na mtaalamu wetu Barner, na Barner alikuwa anawasumbua sana hawa waungwana kwa kuweza kuwauliza maswali ya ajabu ajabu. Kitu hiki kilikuwa kinamkera sana mtaalamu wetu Mr. Anthony, na hata baada ya kuweza kuingia ndani aliweza kumwambia bibie Joan, lakini pia hapa aliweza kumpatia zawadi, na kipindi ambacho huyu bibie alipoelekea chumbani kwa ajili ya kuweza kuzijaribia hizi zawadi mpya, bwana, kwa mshangao mkubwa aliweza kumuona mtaalamu wetu Mr. Barner akiwa anamchungulia, lakini pia kwa upande wa pembeni alimuona mmewe akiwa amening'inizwa kwa kutumia mkanda wake. Bibi huyu aliweza kupigwa na mshtuko mkubwa. Bwana, ni kipi kilichotokea? Filamu itatupa majibu hapo mbele. Tukiachana na mwaka 1963 tunarudi mpaka mnamo mwaka 2022. Hiki kilikuwa ni kile kipindi ambacho watu wengi sana walikuwa wanajifukiza, na leo tunakutana na kapo moja ya bibi aliyekuwa anatambulika kwa jina la Alice pamoja na mwamba mmoja aliyekuwa anatambulika kwa jina la Tom. Alice alikuwa ni daktari, lakini pia mtaalamu wetu Tom yeye alikuwa ni architecture. Na hapa mtaalamu wetu Tom alikuwa anahitaji aweze kupata mtoto pamoja na huyu bibi Alice, lakini Alice kwa sasa alikuwa hayupo tayari kuweza kupata mtoto pamoja na mtaalamu wetu Tom, sababu binti huyu alikuwa anahitaji aweze kujiendeleza na masomo yake ya udaktari ili aweze kufikia vyeo vya juu. Hivyo kitendo cha kuweza kubeba mimba alikuwa anaona kama vile mtaalamu wetu ataweza kumzuia asiweze kutimiza ndoto zao. Hivyo wanandoa hawa ili kuweza kuzitengeneza tofauti zao, siku hii ya leo waliamua kuweza kutafuta nyumba sehemu ya mbali sana. Sehemu hii ambayo ilikuwa inatambulika kwa jina la San Diego. Hapa walikwenda kupanga nyumba moja iliyokuwa inatambulika kwa jina la Mid Century. Nyumba hii ambayo ilikuwa imetengenezwa na mtaalamu wetu Mr. Barner, mtu ambaye tulimshuhudia akifanya jambo baya kwa mtaalamu wetu Mr. Anthony kipindi ambacho filamu ilipokuwa inaanza. Bwana, hii kapo mpya wakiwa humu ndani, vitu vya ajabu vikaanza kutokea, ikiwemo ndege kuweza kujipiga kwenye vioo na kuweza kuacha damu, lakini pia baadhi ya milango kuweza kujifungua yenyewe, na hata wakati wa usiku kulionekana vimvuli vya watu ambao walikuwa wanaendelea kuangalia. Lakini wakati wa jioni alifika delivery man mmoja, ambapo hapa alimwambia mtaalamu wetu Tom ya kwamba anakerwa sana na mwamba mmoja alikuwa anatambulika kwa jina la Edridge, mtu ambaye alikuwa anapatikana katika hii nyumba. Tom hakuweza kumuelewa sana huyu mwamba alikuwa anamaanisha nini, lakini delivery man baada ya kuweza kuondoka hili eneo, bwana, mbele kidogo tairi lake liliweza kupata pancha, na baada ya kuweza kushuka, bwana, aliweza kufanywa kitu mbaya na mtaalamu wetu Edridge. Lakini baada ya kuweza kupata chakula cha jioni, bibi Alice siku hii ya leo alikuwa anahitajika kwenda kufanya interview katika hospitali moja, na baada ya kuweza kufika pale, bwana, yule delivery man aliweza kuletwa kwa ajili ya kuweza kusaidiwa maisha yake, na bibi Alice alijitahidi sana kwa njia zote za udaktari kumsaidia huyu mwamba, lakini iliweza kushindikana. Lakini huyu bibie baada ya kuweza kuangalia kwenye mfuko wa huyu mwamba aligundua kulikuwa kuna risiti ambayo imeweza kutoka kwenye nyumba waliokuwa wanaishi wao. Jambo hili bwana liliwavutia maskari polisi kuweza kumfanyia mahojiano huyu bibie kama mtaalamu wetu Tom atakuwa amehusika kwa namna moja ama nyingine kwenye hili tukio. Tukiachana na hospitali, tunarudi nyumbani. Hapa tunakutana na mtaalamu wetu Tom. Siku hii ya leo bwana alikuwa anafanya uchunguzi juu ya nyumba hii, lakini pia juu ya maisha ya mtaalamu wetu Frederick Bana, na baada ya kuweza kusearch information katika Wikipedia kuweza kupata habari nyingi zilizokuwa zinamuhusu huyu mwamba, hivyo hapa akaamua kuweza kumpigia mfanyakazi mwenzake wa kike aliyekuwa anatambulika kwa jina la Hana, bibi huyu ambaye naye alikuwa na mahusiano ya mapenzi na mtaalamu wetu Tom, ambapo hapa aliweza kupatiwa kipengele na mtaalamu wetu Tom cha kuweza kuangalia historia ya huyu mwamba katika kitabu ambacho kilichokuwepo pale ofisini. Na bibie huyu Hana baada ya kuweza Kusoma alimwambia mtaalamu wetu Tom ya kwamba mtaalamu wetu Frederick aliweza kumpoteza mke wake wa kwanza aliyekuwa anatambulika kwa jina la Alice, na baadaye aliweza kumuoa bibie mmoja aliyekuwa anajulikana kwa jina la Joan. Lakini pia huyu mwamba alikuwa anapenda sana kuweza kujihusisha na mambo ya ushirikina. Bibie Hana aliweza kukata simu baada ya kuweza kumaliza kumpatia hizi information mtaalamu wetu Tom, lakini baada ya kuweza kutoka nje na kuingia ndani ya gari lake siku hii ya leo, bwana naye siku hii ya leo tunampoteza baada ya kuweza kufanyiwa kitu mbaya na mlinzi mmoja ambaye aliyekuwepo katika hili eneo. Bana, hapa swali la kuweza kujiuliza ni kwa nini kila mtu ambaye alikuwa anajaribu kuweza kutafuta hadithi ya mtaalamu wetu Bana maisha yake alikuwa anaingia matatani? Kuna nini hapa? Bana, filamu yetu itaweza kutupatia majibu hapo mbele. Bana, tukirudi ndani ya nyumba ambayo aliyokuwepo mtaalamu wetu Tom hapa siku hii ya leo, akaanza kuwindwa na mzimu wa mwanamke mmoja, na hata kipindi ambacho alikuwa anaendelea kuoga katika swimming pool, bibi huyu naye aliweza kuingia ndani ya haya maji, na hapa mtaalamu wetu kipindi ambacho alikuwa anakaribia kuweza kukata moto baada ya kuweza kuzamishwa ndani ya haya maji na huyu bibie, ghafla anaamka na kufika mpaka kwenye kitabu kimoja ambacho kilikuwa kinazungumzia ushirikina, na baada ya kuweza kutolewa pale, bwana mtaalamu wetu Tom aliweza kupelekwa mpaka sehemu moja ambapo kulikuwa kuna kaburi, na hapa mtaalamu wetu Tom baada ya kuweza kushika mfupa mmoja uliokuwepo ndani ya hili kaburi, hapa aliweza kutambua ya kwamba mfupa ule ulikuwa ni wa bibie mmoja aliyekuwa anatambulika kwa jina la Mary, bibi ambaye alikuwa ni mke wa mtaalamu wetu Graham. Na licha huyu bibie kuwa ni mke wa mtu na alikuwa amepanga ndani ya nyumba ya mtaalamu wetu Bana, bwana huyu mtaalamu wetu Frederick naye akawa na mega ya kisela tena kwa lazima. Na hadithi inaendelea kutuambia ya kwamba Bana aliweza kumpoteza huyu bibie na kisha akamchukua mtoto wake na kumpatia jina la Edridge. Lakini huu mzimu ukaendelea kumwambia mtaalamu wetu Tom ya kwamba Bana ilikuwa ndiyo tabia yake ya kuweza kupoteza wanandoa wote ambao walikuwa wanahamia katika hili eneo. Stori zikiwa zinaendelea bwana, ghafla mtaalamu wetu Tom anamuona mtaalamu wetu Edridge anaingia ndani ya hii nyumba. Hapa mtaalamu wetu Tom akaamua kuweza kupiga simu kwa maskari polisi na kuweza kuomba msaada, lakini kwa bahati mbaya bwana aliweza kudondokea katika shimo moja ambayo ilikuwa ni kaburi, na hata maafisa wa polisi baada ya kuweza kufika kwenye hili eneo hawakuweza kumuona mtaalamu wetu Tom, bali wao waliweza kumkuta mtaalamu wetu Edridge ambaye alisema ya kwamba yeye hajapiga simu polisi, lakini pia alisema yeye ndiyo mtu anayeishi katika hii nyumba. Bwana Tom ndani ya lile kaburi alikuja kutolewa na mwanamke mmoja ambaye yeye alikuwa ni mzimu, ambapo hapa mtaalamu wetu akaamua kuweza kuchukua chepe na kuanza kumtafuta Edridge sehemu alipo ili aweze kumwangamiza. Lakini baada ya kuweza kuzunguka ndani ya hivi vyumba, bwana, kwa mshangao mkubwa huyu mwamba aliweza kukuta mwili wake ukiwa umening'inizwa huku ukivuja damu, hii ikimaanisha kabisa kwamba mtaalamu wetu Tom alishapoteza maisha. Ni saa ngapi ambapo mtaalamu wetu aliweza kupoteza maisha? Filamu inaweza kutupatia jibu hapa. Inaanza kutuelezea kwamba kipindi kile ambacho huyu bibie aliweza kuingia ndani ya yale maji, bibie huyu aliweza kutumia mwili wa mtaalamu wetu Tom kwa ajili ya kuweza kuongea na Edridge, na kwa kuwa yeye ndiye alikuwa ni mama halali wa mtaalamu wetu Edridge, hivyo hapa alikuwa anahitaji kuweza kumuasa aachane na ishu za kuweza kufanya mauaji, lakini mbinu yake iliweza kugonga mwamba, kwani huyu mwamba Edridge aliweza kumchukua mtaalamu wetu Tom na kumzamisha ndani ya maji, na hapa ndio kafikia mwisho wa maisha yake, na kisha akamchukua Tom na kwenda kumzika nyuma ya hii nyumba. Hivyo kwa sasa mtaalamu wetu Tom alikuwa anakula bata na mzimu mwenzie ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la Mary. Bibi Alice baada ya kuweza kurudi nyumbani, bwana hakumkuta mtaalamu wetu Tom, na hapa aliweza kupiga simu yake lakini hakufanikiwa kuweza kumpata. Hii kaanza kumpatia mawazo bibi Alice akijiuliza ni sehemu gani ambapo mtaalamu wetu alipoelekea. Lakini mtaalamu wetu Tom pamoja na Mary katika kuzunguka kwao ndani ya hii nyumba walifanikiwa kuweza kukuta mkanda mmoja wa video ukimuonyesha mtaalamu wetu Bana akiwa pamoja na mshirikina mmoja aliyekuwa anatambulika kwa jina la Emily. Hapa Emily akaanza kumwambia Bana ya kwamba kuna ushirikina mmoja unajulikana kwa jina la Blood Wolf, uchawi huu ambao una uwezo wa kutumia kipindi cha mbalamwezi kuweza kumpatia ujauzito mwanamke ambaye atabeba mimba ya nafsi kutoka kuzimu, na nafsi hii inaweza ikawa ya mtu yoyote ambaye alishawahi kupoteza maisha, ambayo itapelekea mtu huyu kuweza kuzaliwa kwa njia ya kawaida, na endapo huyu mtu akiweza kuzaliwa hatakuwa na uwezo wa kupoteza tena maisha. Lakini upande wa pili bwana, siku hii ya leo maskari polisi baada ya kufanya uchunguzi wanagundua kwamba yule delivery man aliweza kuuawa kwa kutumia kifaa ambacho kilikuwa kinatumiwa sana na architecture. Hivyo washtukiwa wa kwanza akawa ni mtaalamu wetu Edridge pamoja na Tom. Hivyo hapa askari mmoja wa kike akawa anaelekea kwenye nyumba ya mtaalamu wetu Bana kwa ajili ya kwenda kufanya uchunguzi. Lakini tukirudi kwa mtaalamu wetu Tom siku hii ya leo, akaamua kuweza kutumia mwili wa mtaalamu wetu Edridge kwenda kufukua mwili wake uliokuwa umefukiwa nyuma ya hii nyumba. Lakini akiwa hapa, yule askari polisi wa kike aliweza kufika na kumweka chini ya ulinzi, na kipindi ambacho alikuwa anaendelea kumhoji bwana, aliweza kufika chifu askari polisi na kuweza kummaliza huyu bibie. Na hapa tunatambua ya kwamba kumbe huyu chifu askari polisi naye alikuwa ni kaka wa mtaalamu wetu Edridge, lakini pia mwili wake ulikuwa unatumiwa na mtaalamu wetu Bana. Lakini siku hii ya leo bwana, familia ya mtaalamu wetu Bana walikuwa wamekutana hili eneo kwa ajili ya kuweza kufanya harakati za kumrudisha baba yao duniani. Na hapa baada ya kuweza kumpiga madawa bibi Alish, wakamweka kwenye meza maalum kisha wakaizunguka. Hapa walikuwa wanahitaji kuweza kufanya tambiko na kuweza kutumia ule uchawi wa Blood Wolf kuweza kumpatia ujauzito bibi Alish ili aweze kujifungua mtoto ambaye atakuwa ni mtaalamu wetu Mr. Bana ambaye alishapoteza maisha miaka mingi iliyoweza kupita. Lakini kwa kuwa hili jambo bwana mtaalamu wetu Tom alikuwa analishuhudia, hivyo hapa alifanikiwa kuweza kutumia mwili wa Alish na kuweza kuzuia hili tukio kwa kuweza kuangamiza watoto wote wa mtaalamu wetu Mr. Bana, na kisha akaweza kuita msaada ili ambulance ziweze kufika hili eneo. Lakini hapa bibi Alish anafanikiwa kuweza kumuona mtaalamu wetu Tom kwa mara ya mwisho, na baada ya ambulance kuweza kufika hapa bwana aliweza kumchukua bibi huyu Alish, na kwa kuwa mtaalamu wetu Tom alikuwa ni mzimu, hivyo hapa alikuwa haonekani. Na baada ya ambulance kuweza kuondoka hili eneo bwana, mtaalamu wetu Tom akiwa pamoja na Meli walishuhudia kwenye nyumba za majirani mizimu ambayo ilikuwa imefanyiwa majambo mabaya pamoja na mtaalamu wetu Mr. Bana. Bwana, hapa ndio tunafika mwisho wa picha yetu ya Mid Century, lakini kama umeipenda video hii usisahau kushare, kulike na kusubscribe ili kuwa mwanafamilia wa kupata vigongo vikali kila siku.